Watu maarufu wamekuwa ni watu ambao wanafuatiliwa sana kwenye mitandao hivi sasa, na moja kati ya vitu ambavyo vinafuatiliwa ni kile ambacho wanakiweka na hasa wanachokiandika. Na kupitia mitandao ya kijamii watu wengi wamekuwa wakifahamu maisha ya mastaa pamoja na vitu mbalimbali vinavyoendelea kwenye maisha yao. Ommy Dimpoz baada ya kuposti picha ambayo alikuwa amependeza vizuri na katika mtandao wake wa Instagram, baadaye watu wakaanza kujitokeza na kukomenti vitu mbalimbali, lakini komenti ambayo imeweza kuwashtua watu wengi na kuvuta hisia za watu wengi, ambapo komenti hiyo haikudumu kwa muda mrefu, ikaweza kufutwa. Na komenti hiyo Hamisa Mobetto aliweka alama za kunyosha mikono juu akimaanisha kwamba amefurahia au ameweza kukubali ile picha ambayo Ommy Dimpoz alikuwa ameiweka. Lakini katika hali ya sintofahamu, Ommy Dimpoz katika kujibu, badala ya kukubali au kusema chochote au kushukuru, aliweza kumtagi Hamisa Mobetto akaandika marry me na akaweka emoji ya kucheka kwa Kiswahili akimaanisha anataka muoe au kwamba Hamisa Mobetto aweze kuolewa naye Ommy Dimpoz. Na baada ya kutokea kwa komenti hii, watu wengi sana walianza kulike na kuisambaza mtandaoni, lakini kwa kile kisichofahamika, mastaa hawa wawili mmoja wao aliweza kuifuta komenti hiyo, na inawezekana kwamba Ommy Dimpoz ndo aliweza kufuta komenti hiyo yote, kwamba hakutaka iwe big deal au kwamba ni kitu ambacho waliamua tu kutoa info kwa muda mfupi na baadaye kuweza kuifuta tena ili watu wasiendelee kuifuatilia issue hiyo. Lakini kama unavyofahamu, watu walikuwa washai screenshot ikiwemo mimi mwenyewe, na ndio maana imekuwa big deal. Sasa swali linakuja, je, ni kweli kwamba Ommy Dimpoz na Hamisa Mobetto wanaweza kuoana au ni kwamba tu waliamua kuandika kujifurahisha? Na ukizingatia kwamba Ommy Dimpoz ni moja kati ya mastaa ambao wamekuwa na utani mwingi sana, lakini pia watu wengine wakasema kwamba hii inaweza kawa tatizo kwa sababu ukizingatia Hamisa Mobetto ni mzazi wa Diamond Platnumz na Ommy Dimpoz na Diamond walikuwa hawana ukaribu mzuri hivi. Mwishoni kipindi cha urafiki wao ulipokufa walirushiana maneno mbalimbali, kwa hiyo bado hawako sawa. Kwa hiyo hichi kitu ambacho kimetokea kwenye comment kimeweza kuacha maswali makubwa kabisa kati ya wawili hawa, Hamisa Mobetto pamoja na Diamond, pamoja na Ommy Dimpoz. Kwa hiyo unaweza kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment kama unahisi hii ilikuwa ni utani au kweli kwamba wametuonyesha kuna kitu kinaendelea kufuatia au kuna kitu kinafuatia hapo mbeleni au wana mahusiano ya chini chini.